Consent Atakubali Kusign akisikia sio yeye ata process title deed. Sasa hii ni for, wafuasi wangu, hii ni follow up video. Hapo mbeleni nilikuwa nimesema kama una process title deed yako usiprocess na mwenyewe, kwa sababu kuna ile conflict of interest. Kuna video ambayo another follower alikuwa amesema alinunua 2009 100,000 na sasa iko 2 million, imefika 2 million Kenya shillings. Sasa anasema mwenyewe the landowner juu alikuwa na share certificate alikuwa anaambia waongeze 70,000. So kwa ile video nikasema surely kama umenunua shamba 100,000 na sasa ni 2, hiyo value yake ni 2 million ni na mnaitishwa 70,000 mprocess title deed, go ahead, toa hizo pesa ili mprocess title deed. Lakini nikasema ni red flag kuprocess na mwenyewe kwa sababu kuna conflict of interest. Haezi kuwa yeye ni yeye mwenye shamba alikuuzia 100K, sasa imeenda 2 million na yeye pia ameona hivyo na hakuna anything umefanyia ile shamba. Imagine ile shamba tu imekaa hivyo venye tu imeongezeka, ujue kwa roho yake anasema sasa ni yeye angeoccupy hiyo 2 million. So sasa hapa na yeye this follower akakuja akasema Consent Atakubali Kweli akisikia sio yeye ata process title deed. Sasa wafuasi wangu, ndio maana nawaambianga mkiuza shamba usiandike sales agreement kwa chief, andika na wakili, kwa sababu kwa wakili kuna legality, kuna kitu tunaitanga two way traffic. Hakuna vyenye wewe mwenye kununua shamba umemake payment vyenye mlikubaliana, alafu umelipa on time, we huja breach sales agreement, lakini ikifika kwa mwenyewe kukutransferia, hapo ndipo mna draw the line. Yeye hataki kukutransferia. Sasa kama ingekuwa kwa wakili, wakili angemserve na notice ya 14 days, then amwandikie demand letter, then achukue mto nini ampeleke kotini ama take the next step, kwa sababu ujue kampuni za mashamba hapo ndipo huwa zinakushika. Wanaendanga kwa wakili, wakili anaandikia sales agreement, lakini clause zenye wao wanafaa kuambatana wana delete. That's why unakuta sales agreement nakwambia wewe usipomaliza hii itatendeka, uta lose 30%. Wewe usipo, lakini hakuna kuendeleza ile clause that sasa umeniambia mimi nisipomaliza mimi mwenye kununua shamba nita lose 30% ya ile pesa yenye ninunua shamba, na unaniambia lazima ni meet zile installment vyenye nimekubaliana, lakini we hutaki kuwajibika after nimekulipa venye tumekubaliana, unipe consent, usign the transfer document, legal possession kuja kwangu. That's why I advise that again. Ujue kama share certificate ile shamba hauja nini, huja own, hukuiregister, ulipea mwenyewe pesa lakini hamkuproceed kuregister. So that is one of the disadvantages za share certificate, kwa sababu the scam ya siku hizi, shamba yako utaambiwa tu na the owner na mmekaa 20 years after umejenga, ongeza 650,000, na sometimes wanaenda mpaka 1.4 million. Na sasa una nini juu anajua ile shamba si yako, that is why nakufanyia hivyo. So that is this is a wake up call kwa mtu mwenye ambaye ako na share certificate, kwa mtu ambaye ananunua shamba bila sales agreement. Hii ndio comment. Alafu the landowners, ujue hakuna vyenye mtu ataajibika akulipe, lakini we ukiconsent unakataa. That is why kama ni allotment letter, allotment letter imeeleza the payment details, the payment method na details za shamba, location yake, size yake, dimensions yake, land use yake, kama iko commercial, residential ama agricultural. Pia inasema the tenure system, kama ni leasehold ama freehold. Lakini ukiwa na allotment letter, proceed to register that parcel. Na the next video I'll create nieleze vyenye tutahamisha allotment letter, share certificate zikuwe certificate of title ama zingine zikuwe title deed, ili usijikuta in such a scenario yenye mwenyewe anauliza Consent Atakubali Kweli akisikia sio yeye ana process. Again, I still make my stand, wakati unanunua shamba, wacha kushikanisha biashara mbili pamoja. Wewe pea mwenyewe pesa akusainie document za kutransfer na consent kila kitu, muondokeane.
Na anybody kwa comment section ambaye awahi nunua shamba na sales agreement na akaprocess title deed anajua mwenyewe mwenyewe hata ifuatilia ile shamba tena. Lakini kama wewe ni wa allotment letter ama share certificate, utakuwa unakaa akisota anasema kila mtu aongeze 600,000. Wenye hao hata process, ujue anaweza apea ile allotment letter ni kuassign, anaweza assign mtu mwingine, yule mtu mwingine ya process, na akiprocess wewe itabidi umeserviwa eviction order ama watakusukuma sana na itakuwa it will end up messy. To avoid that, to make our world a better place, that's my advice. So my name is Njogu, a land surveyor. Kama una swali yote ya civic education, feel free, unaweza comment, pia unaweza nipigia, my number is in the bio, kuulizia swali lolote la civic education. Again, nilisema kunipigia simu, TikTok ni civic education, one on one consultation. So you first pay a consultation fee kabla unipigie. Thank you.